Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka iliteuliwa na wanachama wa Muungano wa Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO, ili kukiadhimisha Kiswahili duniani. Ikumbukwe kwamba Kiswahili ni lugha ya kwanza kutoka bara la Afrika ambayo imetengewa siku ya maadhimisho. Siku hii hutumika kusherehekea hatua ambazo zimewekwa kuifanya lugha ashirafu ya Kiswahili kukua zaidi. Lengo likiwa ni kutambua hadhi ya lugha ya Kiswahili ambayo ina wazungumzaji zaidi ya milioni 300 duniani. Waswahili husema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Hakika Kiswahili kimeenea kwa kasi kama moto kwenye msitu yenye miti iliyokauka. Hapo awali watumizi wa lugha ya Kiswahili walikuwa pwani tu, lakini kwa sasa wabara nao hawajaachwa nyuma. Wakubwa kwa wadogo, mabinti kwa magulamu, wote wanakimanya lugha hii adhimu. Si mijini, si vijijini, Kiswahili kimewafaidi wengi. Kutokana na lugha hii tunu na adhimu, wengi wamepata riziki na mkate wao wa kila siku. Dhana ya kuwa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ni washamba lilizikwa kwenye kaburi la sahau. Hakika Kiswahili kimetulisha, kimetuvisha na kimetupeleka kwingi na kukutanisha na watu wengi ambao hatukuwahi kudhani tutapatana nao. Hongera Kiswahili. Ni fahari yangu kuu kusherehekea siku hii hino ya Kiswahili duniani. Kongole wapenzi na watumizi wa lugha hii ashirafu ya Kiswahili. Chondechonde tunasonga, ima fa ima tutafika. Kiswahili kitukuzwe na kitunzwe, ila Viswahili vifukuzwe. Niite mwanalugha Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka yajayo yanapendeza.
Ya Afrika, baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.